Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kitabu al-Faraidhi. Leo tumeingia katika mlango mwingine. Sheikh anatuambia ni kitabu al-Faraidhi, chuo cha faraidhi. Makusudio ya faraidhi hapa ni mirathi, mambo ya mirathi, kurithi. Alfaraidhu jam'u faridhatin, alfaraidhi ni jamu, mufradi yake ni faridha. Wa hiya fa'ila bimaana mafrudha min alfardhi wa huwa alqat'u. Na hii faridha kwa wizani wa fa'ila bimaana mafrudha, kitu kilichogaiwa, kilichokatwa. Min alfardhi wa huwa alqat'u, ni kukata. Wa khussat almawarithu bismi alfaraidhi, ikahusishwa hii mirathi kwa jina la faraidhi. Min qawlihi ta'ala, kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam, nasiban mafrudha ay miqdaran ma'luma, kiwango kilichokuwa maalum chenye kujulikana. Waqad waradat ahadithu kathiratun fi alhathi ala taallumi ilmi alfaraidhi, na hakika zimekuja hadithi nyingi katika kuhimiza watu kujifundisha hii ilmu ya faraidh, ilmu ya mirathi. Wawarada annahu awwalu ilmin yurfa'u, na imekuja katika hadithi hii ndio ilmu ya mwanzo Mwenyezi Mungu atakayeondosha katika ardhi. Ilmu ya mwanzo itakayochukua, yani ataondoka wanazuoni wanaojua fani hii, kisha tuanza kutafutana, bwana, watu wawili watofautiane katika masala yao, wasimpate mtu wa kuwafanyia hesabu yao, akawapa kila mmoja haki yake. Tayib. Humu tena sherehe ya Albadru Tamam, sherehe nyingine anasema qad warada fi alhath ala ta'allum alfaraid ahadith minha an ibn Mas'ud rafahu, anasema ta'allamu alfaraid, jifundisheni hii ilmu ya faraid, muallimuha an-nasa, na wafundisheni watu. Fa inni mru'un maqbudun, hakika mimi ni mtu nitakuja kuchukuliwa tu roho yangu, watu wote. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema wa innal ilma sayuqbadu, na hakika elimu itachukuliwa nayo. Hatta yakhtalifa al-ithnani, hatta yakhtalifa al-ithnan, mpaka utakuja kukhtalifiana watu wawili fil faridha, katika fungu lao lile. Fala yajidani ma yafsilu bainahuma, wasimpate mtu ambaye akiweza kuhukumu kati ya masala yao waliokuwa nayo yaliyotatiza. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Sahu al-Hakim rahimahullah wa ruwatuhu mawthuqun wa thiqa illa Isipokuwa annahu ikhtulifa fi ala Auf al-Arabi. Pia kuna hadithi nyingine inatokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, waja anhu min tariqi Abi Hurairah. Hadithi nyingine hii ya kwanza inatokana na Ibn Mas'ud. Pia hadithi nyingine hii inatokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ta'allamu al-fara'idha fa innahu nisfu al-ilm. Faraidhi ni nusu ya ilmu hii, ilmu ya mirathi, nusu ya elimu, ni fani moja kubwa. Wa innahu awwalu ma yunza'u min ummati, cha kwanza kitakachoondoshwa kitakachochukuliwa katika umma wangu ni hii ilmu hii ya mirathi, na ndio ilmu ambayo inaleta tabu, na ndio ilmu ina utata. Mwenyezi Mungu kishaka kila kitu wazi, watu hawataki kufuata alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkubwa anamdhulumu mdogo kwa sababu ya ukubwa wake. Ndio kesi zilizojaa, mkubwa anamdhulumu yule mdogo. Anaweza kutokea mtoto mwingine mdogo, si lazima tu hiyo ni aghlabu. Anaweza kutokea mdogo mmoja akaleta machachari kweli kweli, akaleta tabu katika kugawana tariki aliyoachwa na maiti, ikawa hataki hichi wala hichi. Naam, hadithi ziko nyingi zinahimiza kujifundisha ilmu hii. Pia hadithi nyingine inatokana na Abi Bakrata radhiallahu anhu, pia anasema taallamu alqur'ana, jifundisheni Qur'ani, wal faraidha, na hii faraidh, waalimuhu nnasa, na muwafundishe watu. Ushaku au ushaku, inakaribia ayati ala nasi zaman, kuajia watu zama. Yaktasimu rajulani, watu wawili wakawa wanagombana, fil faridha, katika fungu lao, fala yajidani man yafsilu bainahuma, wasimpate ambaye kwa hukumu watu wawili hao, kila mmoja achukue haki yake, wasimpate. Na sasa hivi inatokea sana sasa hivi katika hodari wote, lakini wengine pia mahodari katika kujibu masuala haya. Hodari watu kidogo wamerudi nyuma katika kimtandao, kwamba kila mtu hodari wa kujibu, si ndio? Siku hizi kuuliza swala yoyote anajibu tu kwenye grupu. Mimi mtu anasema bwana, swala hili mimi nimetatizika nalo, basi tasikia pale watu wajitokeza tu, mimi naona hivi hivi hivi, mimi naona hivi, kila mmoja anajibu, mimi naona swala la ilmu, kila mmoja anasema mimi naona, lakini swala hili kidogo watu kaa chini, wanasema hapa hata mfahamu hili maswala hayajibiwi. Nadira anayejibu ni jahili kapinduka mpaka wewe. Atachukua hivyo, atachukua hivyo, atasema jahili kupinduka mpaka ndio atakayejibu maswala. Ni swala hili, elimu hii inatakiwa lazima mtu amjue hajibun na mahjubun, yule mwenye kumhujubu kumpinga mwenziwe asirithi, na yule mwenye kupingwa kwamba yeye kapingwa, nani yupo kumpinga. Huyu anayetaka kurithisha lazima ajue jadwali hili. Asipokujua jadwali hili ni haramu kwake kufuta masala haya, haramu tu, atapotea tu na atapoteza watu. Akishawapa watu, watu washagawana, watu washakula mali, alafu do, nimekwambia ni sifa mimi wapi? Watu wanasema ushatumia bwana, ushanunua vitu, pesa umegawana, huyu kanunua hichi, huyu kauza hichi, wapi arudi tena hapo? Mwambie kazi kwako sasa uliotugawia. Hapo mtu atahadhari kweli kweli masala haya. Kwa hivyo hadithi ziko nyingi ndani ya hii sherehe ya Bulugh Maram inaitwa Al-Badru Tamam. Sherehe moja ina mijeledi mengi sherehe hii. Haya. Alafu tuingie kwenye hadithi. Anasema ma baqiya min al-faraidhi fali aula rajulin dhakarin, kitu cha habari. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam, alhiqul faraidha bi ahliha, zikutanisheni hizi haya mafungu, yakutanisheni haya mafungu yaliyogaiwa na Mwenyezi Mungu, bi ahliha, kuwapa wenyewe waliohusishwa nayo. Sawa eh?
Fama baqiya, kilichobakia, maana yake mtu kafa. Tusikize vizuri mtu kafa. Sasa Mwenyezi Mungu akagawa ndani ya Qur'ani, kuna mafungu sita yamegawiwa ndani ya Qur'ani. Kuna nisfu, kuna rubu, kuna thumun, matatu hayo. Kuna thuluth, kuna thuluthani, kuna sudus. Mafungu sita. Yote haya mtu akisoma mirathi anafahamishwa hii nisfi anapata fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, kisha anaambiwa fulani huyu haipati hii mpaka aweko yeye peke yake mathalan, na asiweko fulani, asiweko na fulani, na kushamjua. Alafu inazungumzwa robo mathalan, robo hii inapata watu fulani, watu kadhaa hawa, kisha kila mmoja anashikwa, huyu mmoja huyu robo hii anaipata kwa sababu kadha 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 kadha, asiweko na fulani, akiweko fulani haipati robo hii, na mwingine ndio hivyo hivyo basi. Na wakati mwingine pia linakamatwa fungu tu, fungu hili kama hivyo mafungu, kila mmoja anafahamisha kivyake ili kila mmoja aweze kuelewa hii fani. Ni fani moja inahitaji mtu kwanza ahifadhi, alafu na hesabu ziweko kichwani mwake. Vitu viwili hivi vikiweko kwake, basi fani hii itashuka vizuri kwake vizuri. Kimoja katika viwili hivi kimsumbua, itakuwa tabu, fani hii itamsumbua. Hesabu iweko na mafungu yale ayahifadhi, kawaida zile zishike. Kisha kuzishika basi apate tabu. Kwa kichwa kama changu hichi cha kushika na kuacha, inabidi kila ukiulizwa lazima urudi ndani ya kitabu. Tazame, uhakikishe fanya tahakiki barabara. Kisha mwambie bwana, mambo yako hivi. Fahamu? Kwa kichwa kibovu kama changu, basi hakikisha kila wakati unashika kitabu unatazama na ujue ile hajibu wa mahjub, basi utakwenda vizuri. Na pia usijiaminishe, kisha kuifanya kazi hiyo mtafute leo kuzidi, wafoka kulli dhi ilmin alim, kwa sababu unarithisha haki, lazima ufanye tahqiqi. Usikubali kwa kujiamini kwa unataka kija masala mepesi kabisa, hii leo mkuja maji hii pia sihakikishe. Naweza kuwa siku hiyo huko sawa wewe na mambo yako kichwani tele, kweli masala mepesi, lakini wewe mwenyewe uko huko sawa siku hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatisha sana hili. Katika mambo ya kutisha sheria moja ni hili. Basi fama bakia, kitakachobakia, fa huwa li aula rajulin dhakarin. Hii aula rajulin dhakari imefasiriwa hii. Fahamu? Anasema naam, amefasiri humo, tutakuja kueleza kile kilichobakia ni kwa aliye karibu wa mtu mwanamme, kwa aliyekuwa karibu mwanamme, li aula, sio aliye bora zaidi, aliye karibu tena mwanamme. Sasa hii dhakari ni nini? Anasema hii taakidi, si satosha rajulin tu. Sasa kwa nini rajulin dhakarin? Rajul sinajulikana kama mwanamme, lakini dhakari taakid, imetina mkazo tu, yani neno rajulin. Sawa? Naam. Muttafaqun alayhi, hadithi ambayo kuna Bukhari na Muslim. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na kutoka Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam amesema alhiqul faraidha bi ahliha, yakutanisheni haya mafungo yaliyogawiwa na Mwenyezi Mungu na wenyewe. Yakutanisheni haya mafungo yaliyogawiwa na Mwenyezi Mungu na wenyewe. Kila mtu aliyopangiwa fungu na Mwenyezi Mungu apewe. Watu wasifanye ulalamishi, wasifanye baranganya katika kudhulumiana. Na watu ndio wanapodhulumiana. Ajabu, haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu shajua yanautata kwa viumbe vyake, binadamu kama hawajakubali, itakuwaje jamani? Huyu apate hichi, itakuwaje? Kwa upe watu wanafanya dhulma, mfahamu? Na mara nyingine anafanya dhulma yule mtu kabla hajafa anafanya dhulma, anagaia watu upande mmoja tu, pengine ana wake wawili mke mmoja anampenda kwa kweli, basi imekuwa na watoto wake, huyu apate hichi hichi hichi, huyu apate, anasema inakuwa tena watu hawezi kukubali vile, anagawa alivyotaka yeye. Ikiwa kagawa yuko hai, na akafanya kwa maslaha, basi kitu mbaya. Ikiwa kagawa kwa njia tu hawa zake, atakuwa amedhulumu. Basi anasema Mtume sana, alhiqu alfaraidha biahliha, yakutanisheni mafungu aliyoagawa Mwenyezi Mungu na wenyewe. Walmuradu biha, amekusudia mafaraidhi ni nini? Asitu, yale mafungu sita, almansusu alaiha, yaliyotolewa nasi, wa ala ahliha fi alqur'ani, na wenyewe ndani ya Qur'ani, Qur'ani imetaja. Fama bakia fahuwa liaula rajulin dhakarin ikhtulifa fi faidati wasfi rajuli bidhakari, pameingia khilafu hapa katika hii faida ya kutia sifa rajuli bidhakari. Huyu jamaa katua sifa arrajuli dhakari, rajulin dhakarin, kama nati maana sifa sio? Lakini taakid, wal aqrab annahu taakidun, lakini kwa maana ya karibu sasa kwamba hii ni taakid, mfahamu eh? Sio sifa bwana, nati ni taakid, mwanamume rajulin mwanamume shajusha, lakini dhakarin, hii dhakari maana taakidi, pewe mwanamume bwana, sitakageuzwa. Anasema al-aqrab annahu taakid. Wa nuqila fi sharhi kalaman kathira, katika sharhi imepokewa maneno mengi, wa faidatu qalila lakini faida yake kidogo, muttafaqun alayh. Yani ile sherehe nyingine ndio tizama hapa ya Albadru Tamam. Hebu hivi sasa hivi nasoma ni Subulu Salam, nafikiri mnaona eh? Sasa ndani ya hii Badru Tamam hii Albadru Tamam kaeleza maelezo mengi kweli kweli. Ndani ya Badru Tamam maelezo mengi, naam, kaeleza maelezo mengi sana kama alivyosema bwana. Na sisi tutawaacha, na tukiingia humu tutajisonga kweli kweli. Haya, kachukua muda mrefu, kachukua sehemu nyingi. Tayib, kwa hiyo walmuradu min ahliha man yastahiquha binafsi kitabillahi, yule ambaye alistahiki ni wale wenyewe wastahiki kwa nafsi ya Qur'ani ilivyotoa kuwataja kila mmoja na fungu lake. Qala Ibn Battal almuradu bi aula rajulin anna ar-rijala min al-asaba, kwamba wale wanaume wale katika asaba baada ahli al-faraidhi, baada ya kupewa wale wenye mafungu, ndio liaula rajulin dhakarin. Sawa eh? Manake mtu kafa kaacha warithi, katika wale warithi wale kuna wenye mafungu na kuna maasaba. Watachukua wale wenye mafungu mafungu yao, kisha kitabaki kwa asaba. Ndio hii liaula dhakari rajulin dhakarin. Hii aula manake aliye karibu katika mwanamme, mfahamu eh? Mwanamme tena rajulin dhakari. Hii dhakari ni taakidi, al-aqrab maana yuko karibu ni taakidi tu ya. Tayib, basi qala Ibn Battal rahimahullah almuradu bi aula rajulin anna ar-rijala min an-nasaba, kwamba wale wanaume katika maasaba baada hali faraidhi, baada kupita wale kuchukua wale watu wenye mafungu. Idha kana fihi man huwa aqrabu ila almaiti, itakapokuwa kwa hao kuna yule aliye karibu mno kwa maiti, istahaqa duna man huwa abadu, atastahiki yeye zaidi kuliko yule ambaye yuko mbali naye. Fa in istawau, wakilingana wote daraja moja, ishtaraku, watashirikiana katika kurithi. Sawa eh? Shirikiana. Wala yuqsad min man yudli bil abai wal ummahati mathalan, wala kusudiwa hapa yule ambaye anajikurubisha katika mababa na mamama. Wanaume bwana hapa, sawa eh? Wanaume sio kwa ajili kwamba ni mababa na mamama. Lana laysa fi min man huwa abla min ghairihi, hakuna ambaye alikuwa karibu mno kuliko asokuwa huyu aliotajwa hapa mwanamume. Idha stawau fil manzili, wakilingana katika daraja. Naam. Waqala ghairu, mwingine alikuwa Ibn Battal rahimahullah amesema almuradu bihi al-ammatu ma'a al-ammi, Hao aula rajulin, sio aula rajulin dhakari, anasema anakusudia ni al-ammatu, shangazi, ma al-ammi, pamoja na ammi, wa bintul akhi ma ibnil akhi, na binti wa ndugu pamoja na ndugu, na mtoto wa kiume wa ndugu. Sawa eh? Binti wa ndugu, mtoto wa kike wa ndugu yake yule maiti, na mtoto wa kiume wa ndugu yake yule maiti. Ukianza kutaja hapa sasa hivi mtu kila mmoja ataanza kuzunguka kichwa. Haya yatakuja kufahamu fani hii ni somo lile somo lenyewe sa la mirathi. Waanze kuambiwa wanaorithi bwana katika wanaume ni hawa, lakini humu kidogo katusaidia ndani bana, tutataja inshallah taala. Kiasi watu kidogo wafunguke tu vile vitu wafahamu, kikizungumzwa kitu wafahamu kwamba warithi bwana ni hawa wanaorithi. Sawa eh? Wa bintu al-ammi ma ibnu al-ammi wa kharaja min dhalika al-akh wal-ukhtu li abawaini au li abi fa innahum yarithuna binassi qawli ta'ala. Wametoka katika hao ndugu wa kiume na ndugu wa kike wa baba mmoja mama mmoja au kwa baba, hawa wanarithi. Anasema fa innahum yarithuna binafsi qawli ta'ala, hawa wanarithi wametajwa ndani ya Qur'ani sasa. Lakini hawa watoto tuliotaja nyuma, amma shangazi na ammi na shanga na ammi, au kataja nani, au ndugu bintu wa ndugu, au pamoja na mtoto wa kiume wa ndugu. Maana wewe na ndugu yako kawacha mtoto wake wa kike au mtoto wake wa kiume, umefahamu eh? Kisha ukaja ukafa wewe, sasa yeye anakurithi. Maana ikiwa wewe hujaacha watoto wa kiume wala hujaacha, ikiwa umeacha mabinti, mabinti watachukua mafungu yao, kitakachobaki kitakwenda kwa jamaa. Sasa je, wanachukua kwa fungu kwa watoto binamu hao, wanachukua kwa mafungu, wanachukua kwa kama ni asaba wakati mwingine, na wanachukua kwa asaba. Alafu akasema wa bintul ammi, hawa wote hao akasema, lakini hao wengine hao wametajwa ndani ya Qur'ani, hawaingii katika hii iliyotajwa hapa nyuma. Alafu akasema wa inka, akataja hao wametajwa ndani ya Qur'ani, hawa nani? Hawa ndugu wa baba moja moja, yani ndugu na maiti wa kiume na wa kike, au ndugu kwa baba tu wao na maiti ndugu kwa baba, au wametajwa ndani ya Qur'ani. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Na Qur'ani imetaja ikiwa ni ndugu wa kiume na wa kike, falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mtu kaacha ndugu yake wa kiume na kike, basi lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ana mwanamme fungu sawa na mafungu ya wanawake wawili. Maana wanawake kipata 100 100, yeye apate 200 mwanamme, ndio maana yake. Basi hawa ndugu baba moja moja au ndugu kwa baba katika kumrithi yule ndugu yao. Alafu akataja waqrabu lasabati albanuna thumma banuhum, na asaba walikuwa karibu kwanza ni watoto wa maiti, kisha thumma banum, kisha watoto wa watoto wa maiti, maana wajukuu wa maiti. Bwana kafa kaacha watoto, watoto tarithi. Bwana kafa watoto wake wamekufa, au kazaa mtoto mmoja tu, yule mtoto kaacha watoto, mwana naye katangulia mwanzo, kamwacha babake, kaacha na watoto wake, kisha akaja akafa yule babu, ndio huyu kaacha watoto wa mtoto wake, eh? Hao watoto wanamrithi yule. Wa in safalu, na kushuka chini, thumma al-abu, kisha baba, thumma al-jaddu, kisha babu, abul abi, wa ina ala, na kwenda juu. Hawa ndio nani hawa? Aqrabul asabati, hawa watoto na watoto wao na kushuka chini, na baba na babu na kwenda juu. Hawa ndio aqrabul asabati, katika maasaba walikuwa karibu ndio hawa, sawa eh? Ni nguvu. Sasa ukitaka zaidi, anasema humu ndani Subul Salam, watafasilu asabati wa sairi ahli alfaraidhi, tafsili kwa upambanuzi kwa juu ama asaba na ile wale wote wanaorithi kwa mafungu. Mustafa fi kutubil faraid, haya utakuja ametoshelezwa, ametoa kwa uzuri na vitabu vya fiqh. Mustafa fi kutubil faraid, katika vitabu vya faraid inazungumza kuhusu faraid. Wal hadith, hii hadithi mabniyun ala wujudi asabati min arrijali, imejengewa kwa kuweko hawa maasaba katika wanaume. Fa idha lam tujad asabatun min arrijali, wakitopatikana hawa maasaba kwa wanaume, Utia baqiyatul mirathu, itatolewa ile mirathi iliyobakia, man la fardha lahu, asiyekuwa na fungu, minan nisai, katika wanawake, kama yaati fi binti wa binti ibni wa ukhtin, kama mfano wa binti wa maiti wa binti ibni almayiti, manake wa ukhti almayiti, mafahamu eh? Kama vile itakavyokuwa kwa binti wa maiti au binti wa mtoto wa kiume wa maiti. Yani wewe umezaa mtoto wako wa kiume akazaa mtoto wa kike, mtoto wa kiume akaondoka, ukabaki wewe na ule mjukuu wako binti ibnul mayit, sawa eh? Wewe umebaki kisha ukafa yule binti sasa naye ya kule anakuja kukurithi. Alafu akasema ukhti na ukhti, hii itakuja kuelezwa baada ya sema haya. Sasa tumeingia kwenye fani moja nzito hapa. Hadithi hii imekwisha. Mafungu haya alosema kwamba alhiqu alfaraidha biahliha, yakutanisheni, yatoeni yale mafungu kwa wenyewe. Nani wenyewe? Mafungu yenyewe ni yapi? Mafungu yaliyotajwa na Qur'ani ni sita. An-nisfu, kwanza ni nusu. Ukiambiwa nusu ujue kabisa nusu ni kitu gani? Yaani kitu kimebua fungu mbili, fungu moja ndio nusu. Sawa eh? Mtu afahamu hivyo. Kisha nisfu nisfi, fungu la nyingine ya Qur'ani nusu ya nusu inakuwa ni nini? Arrubu. Kitu kimegawa fungu mbili, nusu. Kisha hii nusu imegawa nusu. Hii ni robo ya jumla kitu chote hichi. Sawa eh? Naam. Fungu la pili ni robo. Ya tatu nisfu nisfi nisfi, nisfu nisfi nisfi, nusu ya nusu ya nusu. Nini hiyo itakuwa? Athumunu ni nane. Kitu kimekuwa fungu nane, kitolewa moja ile inaitwa athumun. Asa ukasema nisfu nisfi nisfi, nusu ya nusu, nusu ya nusu ya nusu. Ndio hiyo nisfu nisfi nisfi, nusu ya nusu ya nusu. Nusu ni ngapi? Kama kitu kilikuwa ni nane, nusu yake ni nne. Nusu ya nne, wakisema nusu nusu yake na kwa ngapi? Ni moja tu. Nusu ya nusu, alafu nusu yake hii nne, hii ndio nusu katika nane. Katika nane ukitoa nusu mbili, mbili nusu yake ni moja, ndio hiyo thumun katika nane zote zile. Wanaofahamu hesabu inakuwa hakuna tabu kwao. Asiyefahamu hesabu ataona bwana tuzungushe wewe. Kwa hivyo ndio akataja katika hii Subulu Salam waliokuwa nayo ili uelewe. Nisfu nisfi nisfi ina maana katika nane nusu yake ni nne, ile nne limetolewa nusu mbili, mbili imetolewa nusu ndio moja. Nisfu nisfi nisfi, nusu ya nusu, nusu yake imetolewa, ndio hiyo ni thumunu, ni moja katika nane. Hilo fungu limetajwa ndani ya Qur'ani, thumun, na nisfu imetajwa na rubu imetajwa. Kisha thuluthani, kisha kuna thuluthu mbili. Thuluthu mbili kitu kimebua fungu tatu, yakitolewa mafungu mawili na mafungu yanakuwa ni sawa sawa, mafungu mawili yakitolewa ile inaitwa thuluthani, sawa eh? Inaitwa thuluthani. Haya, inaitwa thuluthani, two third hiyo. Haya, alafu nisfu thuluthani, nisfu thuluthaini athuluth, kisha nusu ya thuluthu hizi mbili ni thuluthi yake. Mafungu yameitwa thuluthani kwa sababu ibwa fungu tatu akatolewa mawili inaitwa thuluthani. Je, hii thuluthani nusu yake ni ngapi? Ni thuluth. Sawa eh? Thuluth. Alafu nisfu pia thuluthu imetajwa ndani ya Qur'an, itatolewa. Imetajwa katika Qur'ani, katika unapata falahu thuluth, watu wanachukua, na mtu anachukua thuluth yake. Hizi namkamata mara nyingi mama anapata fungu kama hili ikiwa hakuna farwarith wala hakuna adadu min al-akhawati wal ikhwa, huyu mama atapata thuluth. Akitokea tu farwarith, yani mama kafa mtoto wake, ule mtoto ule akiwa hajaacha mtoto, mama atapata thuluth. Pia haitoshi apate thuluth, na ule mtoto ule asiwe na ndugu zake kuanzia wawili kwenda mbele, adadu min al-ikhwati wal akhawat, akiweko itabidi yule mama asipate ile thuluth, atapata sudus moja juu ya sita, ndio kupungua kwake. Mtoto anampinga huyu mama. Alafu anasema nisfu thuluth athuluthain, nusu ya thuluthaini, nisfu thuluthaini athuluth, hiyo thuluthi imetajwa na Qur'an. Kisha nisfu nisfi thuluthaini, nusu ya nusu ya thuluthi mbili. Thuluthi mbili tushajua kitu kimebeba fungu tatu, katola fungu mbili, ndio thuluthi mbili. Sasa hii thuluthi mbili tukiambiwa nusu yake tukajua kwamba ni thuluth. Sasa hapa Sheikh anasema nisfu nisfi thuluthaini, nusu ya nusu ya thuluthaini. Nusu ya thuluthaini ni thuluth. Thuluth kitu kimebeba fungu tatu, fungu moja ile ni thuluth. Nusu ya thuluth ni kitu gani? Ni sudus. Moja juu ya sita ndio asudus. Nisfu nisfi thuluthaini, nusu ya nusu ya thuluthaini, asudus ni sudus hiyo. Moja juu ya sita. Wa ahlu hadhihi alfurudhi hum man istahaqa bi nafsi alquran, na ahli wa mafungu haya ni wale ambao walistahiki hiyo mafungu kwa nafsi ya Qur'ani. Ndio kafasira bil aula, manake li aqraba falwali alqurbu. Alwali hapa imekusudiwa ni alqurbu, sio aula ile aula kwamba ni bora. Sawa eh? Anasema fiqhul hadith, awwalu man yastahiqu al-akhdh, wa kwanza anastahili kuchukua min tarika, katika tarika, dhawul furudhi, ni wale wenye mafungu, alwaridatu, mafungu yalokuja fi alqur'ani karim, katika Qur'ani tukufu. Mtu kafa kawacha watu ndani yake, katika waliowachwa kuna maasaba na wenye mafungu wanaostahili mwanzo kurithi wabaki wenye mafungu, chukua mafungu yao, kisha kuchukua mafungu yao, kisha baki wale maasaba, baki maasaba. Mfano, mtu kafa kamwacha mtoto wake wa kiume mmoja na mtoto wake wa kike mmoja, kamwacha na babake, kamwacha na mamake, kamwacha na mkewe. Mtu kafa, hao wote wanarithi, hawa wanapingana kupunguziana tu, lakini lazima wote warithi. Mtu kafa kamwacha mtoto wake wa kiume na wa kike, kamwacha na baba yake na mamake, kamwacha na mkewe. Wengine wanasema kwani usitaje kama alokufa ndio ni mwanamke? Iwe vyovyote vile, hata ikiwa kafa mke kamwacha mume, wataingia wote watarithi. Sasa hawa, mtu kafa kawacha mtoto wa kike na kiume, mtoto wa kiume na kike huyu, hawa kwanza watatulizana, kwa sababu mtoto wa kiume ni asaba huyu, na huyu mtoto wa kike kishaingia ndani ya wasaba, kwa sababu ndugu yake huyu. Watasubiri, atachukua baba fungu lake, mama atachukua fungu lake, na mke atachukua fungu lake. Kwa hivyo baba atachukua sudus, mama atachukua sudus, huyu mke huyu atachukua thumun. Sawa, ikiwa mmoja, wako wawili, wako watatu, wako wanne, watamrithi yule mume wao thumun. Kwa sababu gani? Kwa sababu kawacha mtoto, kawacha watoto wawili hawa. Ingekuwa hajaacha hawa watoto hawa, huyu mke huyu au hawa wake wangerithi rubu. Pia yatageuka kwa baba na mama. Baba ikiwa hajaacha watoto hawa, baba na yeye atakuwa ni asaba sasa hapa. Atasubiri wenye mafungu achukue mafungu yao. Huyu baba huyu atageuka kuwa asaba. Unaona mambo haya? Na ikiwa pia huyu baba kaachwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume hayupo, baba atachukua fungu, alafu atakuwa atasubiri wenye mafungu achukue mafungu yao, na yeye kisha kitakachobaki atakizoa baba. Mama ikiwa hawako watoto atapata thuluth, watoto wapo hatopata thuluth, atapata 1 juu ya 6 thuluth. Yuko mtoto mmoja tu, mtoto seme wa kike, mama pia atapata vile vile thuluth moja, anapingwa tu. Ikiwa hawako watoto ndio ataipata ile thuluth huyu mama. Haya, sasa hivi hawezi kukutwanga mpaka waingie kwenye hifadhi na alafu waone wale watu namna kila mmoja na mafungu yake. Anatajwa mara nyingine mtu huyu anapata fungu kadha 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 kadha, akiwa amekutana na wenzake kadha kadha. Huyu huyu hajaachwa, anapata fungu kadha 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 kadha, akikutana na watu kadha kadha, anapata, anakuwa na hali kadha. Mfano kama mume ana hali mbili, mume akifa mkewe atapata nusu ikiwa yule mke hajaacha mtoto. Ikiwa kawacha mtoto hatopata nusu, atapata robo. Mtoto hataki mwana haramu, itakuwa anarithiana na yule mamake. Kwa hivyo huyu mume kamuoa yule mwanamke alikuwa na mtoto wa nje, kafa, alafu yule mke Huyu baba hatuweza kuipata tena nusu ya mkewe, mali ya mkewe, atapata robo. Lakini kwa hajaacha mtoto atapata nusu. Kawacha mtoto mmoja anakwenda mbele, awe wa halali awe nje ya ndoa, atapata robo. Haibadiliki hali. Na mke hivyo hivyo ana hali mbili kwa mumewe. Akifa mume hajaacha mtoto atapata robo. Kawacha mtoto atapata thumun. Mke huyo kawacha mtoto mume, mke yule atapata thumun. Mume kafa hajawacha mtoto, yule mke atapata robo. Mume kafa hakuacha mtoto, mke atapata robo. Ni kingi hicho. Mume kafa kawacha mtoto, mke hatapata robo, atapata thumun. Sawa, mmoja wawili watatu ni watagawana bisawia. Hakuna kwamba mke wa mwanzo apate kingi au mke mmoja na umri mkubwa apate kingi, au bisawia. Sawa eh? Tayib. Basi mfano kama hivyo. Mfano kama hivyo. Alafu anasema ma yabqa baada hisasi dhawil furudh, kile kilichobakia baada zile fungu zile za wale mafungu yale, yakunu aula bihi alaqrabu limayt, inakuwa ni kwa karibu ule katika jamaa yake ule maiti. Fa istawa, wakilingana ithnani mathalan, watu wawili, fi dhalika, katika hilo kitu wanachotaka kukirithi wamelingana wote kwa daraja moja, ishtaraka, watashirikiana. Sawa eh? Wala jumhuru almuradu bil aula al-ammatu ma al-ammi wa bintu al-akhi ma ibn al-akhi. Wamekusudia hivyo jumhuru ulama wanasema al-amma al-aula hii imekusudiwa hapa ni shangazi pamoja na ammi, na binti al-akhi ma ibn al-akhi, mtoto wa ndugu wa kike, mtoto wa kike wa ndugu yake mtu wa ndugu yake wa kiume, ma ibnul akhi, akiwa pamoja na ibnul akhi, wakikutana pamoja hawa, al-ammatu ma al-ammi, shangazi pamoja na ammi, na bintul akhi ma ibnul akhi, na bintu huyu wa ndugu yake mtu wa kiume, ma ibnul akhi, pamoja na ndugu yake wa huyo ndugu wa kiume, yani wako daraja moja hao. Wa bintul ammi, na bintul ammi ma ibnul ammi, pamoja na bintu pamoja na ibnul ammi. Wa aqrabul asabati albanun, hawa ndio hawa alaula. Wa aqrabul asabati albanun, na asaba waliokuwa karibu ni watoto, thumma banum, kisha watoto wao wa kiume, watoto wao wanakushuka chini, wa safalu na kushuka chini, thumma alabu, kisha baba, thumma aljadu, babu, abul abi, wa ina la, na kwenda juu. Fal hadith, hadithi hii hadha indahum mabniu ala wujudi asabati min arrijali, imejengiwa kupatikana maasaba katika wanaume. Fa lam tujadu asaba min arrijali utiya baqiyatu mirathi man la fardha lahu min an-nisa'i kama sayati, kama ilivyokuja bayanu anna ba'd alwarathati yahjibu ba'dha. Hadithi hii pia inaonyesha, inabainisha kwamba baadhi ya warithi wanawapinga wenzi wao wasirithi kabisa. Kuna hujubu nuksan na hujubu hirman. Hujubu imegawika sehemu mbili, hujubu nuksan na hujubu hirman. Hujubu nuksan alikuwa apate kingi kimepungua. Hujubu hirman alikuwa apate kakoseshwa kwa kuku fulani, amempinga sirithi kabisa. Kama ndugu, mtu kafa kaacha ndugu zake, lakini yule aliyekufa kaacha watoto wake akiume mmoja tu. Ndugu wote wanaambiwa kaeni pembeni, mlilieni ndugu yenu mpaka mmalize matanga, lakini hamna kitu leo nyinyi hapa. Hiyo ndio mipango ya Mungu alivyogawa, fahamu eh? Sisi tutakuta itakuwaje bwana, ndugu yetu babu jamaa tusipate bwana. Watu wanaanza kufanya dhulma, wanadhulumu mtoto, wanafanya watu hivi, wala sio siri, wala sio mageni, maarufu maalum, inajulikana. Kwa hivyo tutahadhari ugawaji anaogawa Mwenyezi Mungu, tumheshimu na tuuogope. Naam, na tuambizane hasa watu walijue. Anasema faidatun fi ikhtisari akthari masaili mirath. Hapa shekhe katika hii ibana tunakaa mkatusaidia, anasema faida katika kufupisha wingi wa masala ya kuendana na mirathi. Na si vibaya mtu akipiga kopi akachukua hadithi moja utakiti, tumeona mambo yake fupi, lakini maelezo marefu. Anasema faidatun fi ikhtisari akthari masaili mirathi, faida katika kufupisha masala mengi katika mirathi. Umu wamefupisha masala muhimu sana. Watu watapiga picha kwa simu au watatoa kopi, mtajua wenyewe. Mimi nayo hii ni ibana, wengine wanazo. Anasema asbabul mirathi thalatha, sababu za kurithi ni tatu muhimu hizi. Ukisoma fani lazima ujue kitu hicho.
Nasabun, kwanza sababu ya nasabu. Mnarithiana kwa njia gani? Nasabu, tuna udugu. Nikahun, kwamba watu wameoana, sababu ya pili. Ya tatu walaun, bwana na mtumwa wake. Kafa mtumwa, hana mtu yote. Huyu bwana huyu ile ihsani yake kumwacha mtumwa wake huru, leo anakuja kumrithi kwa sababu hana kurithiwa huyu. Hamna kumrithi mtumwa. Kwa hivyo vitu vitatu ndio vinapelekea watu kurithi: nasabu au nikah au wala. Na yote yapo ndani ya Uislamu. Alafu akataja alwarathatu 17, wenye kurithi wako 17. Ashratu min rijali wa sab'atu min nisa, wanaume 10 na wanawake ni 7. Kwa ikhtisari yote hiyo, kwa ikhtisari, kwa kufupisha, lakini ukitaka tafsiri wanakuwa 15 wanaume na wanawake wanafika 10. Fa min rijali al-ibnu, mtoto maiti, ibnu al-ibni, na mtoto wa mtoto maiti, wa insafala, na kushuka chini basi anaweza kabaki babu akabaki na kitukuu chake au kitukutuku sio kinyinginyi, hawa wengine wote hawapo, wamekwenda. Si inaweza kutokea amri ya Mungu kivyovyote, mtu asistaajabu eh. Kama siku moja ilitokea ajali katika gari, kabaki kitoto kidogo, walikuwa na gari wote wamekwenda, ajali imetokea. Anaweza kapita maafa, nasallallahu alafia, yakachukua watu kabaki kinyinginyi. Watafikiria kama alikuwa tamrithi babu yake kule kafa, ambapo wewe atarithi kitoto kidogo. Sasa ndio haya ibnu kwanza, ibnu yani ibnu almayt anayetajwa hapa, jua kashikana maiti, ibnu almayt. Kama ibnu alibni maana yake ibnu alibni almayit. Tayib, alafu wa safala, na kushuka chini, alabu baba, yani abul mayiti, baba maiti. Alafu aljaddu babu, maana yake jaddu almayiti, babu yake mzalia baba. Abu abul abi wa ina ala, kwenda juu, baba yake baba kwenda juu. Al akhu sawaun kana li abin wa ummin au li abin au li ummin. Maana sawaun kana li abin wa ummin au li abin au li ummin. Ndugu anarithi sawa baba moja mama moja, au kwa baba au kwa mama, wanarithi, wanarithiana ndugu hao eh. Haya, alafu akasema ibnul akhi li abi wa ummi, mtoto wa ndugu kwa baba. Una ndugu yako baba mmoja mama moja, ana mtoto wake, wewe umekwenda, yule mtoto wake amebaki na ami yake, amebaki na nani? Na ami yake. Ibnu akhi li abi wa ummi, mtoto wa ndugu kwa baba na mama. Mimi nilikuwa na ndugu yangu amekufa, kawacha mtoto wake hapo, na huyo ndugu yangu alikuwa baba moja moja, mbaki mimi naye, nikifa mimi ananirithi. Ndio hiyo ibnu akhi, ibnu akhi, sio nikifa mimi, akifa yeye, ngoja ibnu, naona vile anasema ibnu al-akhi li abi wa ummi, mtoto wa ndugu kwa baba na mama, mtoto wa kwa ndugu wa kwa baba na mama. Wewe na ndugu yako baba mmoja mmoja, ana mtoto wake, mtoto anarithi huyu, mfahamu eh? Mtoto anarithi, anamrithi nani? Anamrithi ami yake, mfahamu eh? Anamrithi ami yake. Maana tumebaki mimi na yeye, mimi na ndugu yangu, kaza mtoto ikatangulia, baki mimi, nikifa mimi yeye anamrithi. Ndio ibnu akhi al-abi wa ummi, mtoto wa ndugu. Tumefahamiana eh? Au li abi, au mtoto wa ndugu kwa baba. Una ndugu yako kwa baba tukaacha mtoto, wewe naye amebaki na mtoto wewe ndugu yako kwa baba tu pia wa kiume huyo, mtoto huyo wa kiume ibnu, sawa eh? Mtoto wa kiume wa insafra. Ndio hii lazima mtu awajue wale warithi kwanza. Sasa hawa watu, sasa hii yote inatakiwa mtu ajue, na hii mpaka uue watu katika familia yako, muwe baba, muwe mama, muwe ndugu, wakati mwingine ujiue wewe ufe, ubakishe watoto wako, namna ndio mirathi itapanda vizuri. Haya, wa insafra na ushuka chini, al-ammu, ammi pia, lil abi wal ummi, kwa baba moja moja, au al abi, mimi ammi na mtoto wa ndugu yangu kafa, sasa mimi namrithia, amegeuka haya sasa, kafa yeye yule, mimi na ndugu yangu kaacha mtoto, mimi naye sasa kafa yule, mimi ni ami yake, mimi namrithi. Tumefahamiana eh? Tayib. Sasa huyo ami ni baba moja moja, na kuna ami kwa baba. Yeye ami kwa mama hayupo. Umefahamu eh? Wewe na yule ami ndio kwa mama, huyu hayupo. Kwa baba moja moja kwa baba. Sawa? Kama ilivyo hapo.
Ibnahuma, watoto wao wale maami, baba moja moja, wa insafalu, na kushuka chini. Yani watoto wa ami baba moja moja, wa mtoto wa ami wa kwa baba, wa insafalu, na kushuka chini. Azauju, mume. Wa tisa. Wa kumi, almutik, bwana alimwacha huru mtumwa wake. Mtumwa kafa, hana mtu yote wa kumrithi. Huyu mutik atamrithi yule mtumwa wake. Sawa eh? Naam. Wa minan nisaa, katika wanawake, albinti, bintu wa mait, bintu almait, bintu alibni, yani bintu ibni almaiti. Wa in safala, kushuka chini, maana yake alikufa ni babu yake, ndio bintu alibni, maana yake bintu ibni almait, anamrithi babu yake. Sawa? Haya, al-ummu, mama amekufa, mtoto wake, mama anamrithi mwanawe amekufa. Ayo wa kiume wa kike, mama anamrithi mama mwanawe, ndio al-ummu. Aljaddatu, ummul ummi au ummul abi, mabibi wa pande zote mbili, bibi yako mzalia baba au bibi yako mzalia mama, inakuja hali wanarithi hawa, mfahamu eh? Haya, al-ukhtu, ndugu yako, sawa kanat ni abi wa ummi, sawa ukhti yako ndugu yako wa kike, baba moja mama moja wewe na yeye, au ndugu wako kwa baba au ndugu wako kwa mama, pia mnarithiana. Ndugu wa kike eh? Sawa wewe na yeye baba moja moja, au kwa baba au kwa mama, mnarithiana. Sawa eh? Lakini pasiweko kizuizi. Kiweko kizuizi maana yake harithi. Mfahamu eh? Haya, azauja, mke anarithi, wala hana mpingaji, anakupunguziwa tu basi akiwa na watoto. Kuna watu wakiwa wote lazima wote warithi, baba na mama, mtoto wa kiume na kike, mume na mke. Sasa hapa tena utamua yote katika watu sita lazima warithi hawa, akifa mtu mmoja katika wao. Tumefahamiana eh? Baba na mama lazima warithi, mtoto wa kiume na kike lazima warithi, mume na mke lazima warithi. Sasa mmoja atadondoka katika watu sita hao, ila mmoja hataki kuondoka hapa sasa hivi. Haya, tumefahamiana eh? Alwaratha, nafikiri tufike hapo. Nataka kile kitabu, kuna kitabu kingine. Alafu kataja walwarathatu yanqasimuna ila ashabil faraidhi wa asabat. Awarithi hawa wanagawanyika katika wenye mafungu na wanakwenda fungu nyingine la maasaba. Sheikh anataja hapo. Sasa tufikie hapo hapo. Na uzuri vifungu hivi tuvieleze watu vijue. Anataka kupiga picha atapiga picha, anataka kwenda kutoa kopi ya karatasi sasa akaenda nyumbani atachukua mwenyewe. Lakini nzuri sana hii. Hii itakuwa imepunguza kazi kubwa, ukikaa mwenyewe ukapeleleza. Sasa hadithi zikija kwa mbele itakuwa utatiziki wewe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Naam.